Mheshimiwa Baba Paroko, nimeambatana na viongozi wenzangu wengi sana. Ninaye mwenyekiti wangu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Kilawila. Ninaye Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Nanyaro. Ninaye katibu wangu wa mkoa, Mheshimiwa Basil, na viongozi wenzako wote wa mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha. Ninaye mbunge wetu mstaafu wa Bunge la Afrika Mashariki, Mheshimiwa Pamela Masai. Ninaye Mheshimiwa mbunge wa wananchi wa Moshi Vijijini, dada yangu Lucy Owenya. Ninaye kaimu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Taifa na mjumbe wa kamati kuu wa chama chetu, Mheshimiwa Sharifa Suleiman. Ninaye mbunge wa mioyo ya wananchi wa Vunjo, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, dada mkubwa Grace Kiwelu. Ninao waheshimiwa viongozi mbalimbali ambao tumeambatana nao kutoka Dar es Salaam, kutoka kule Zanzibar, kutoka Arusha na maeneo mengine mbalimbali. Mheshimiwa Baba Paroko, kwa sababu ya muda, mimi ninaomba niseme neno moja tu, na ambalo wakati ninatafakari maisha ya mama umelisema kwenye maneno yako kwamba tuna kila sababu ya kuongezea uhai wa wengine. Tunayo kila sababu. Ni ujumbe mzito sana. Ninaamini tumeupokea. Tuko hapa viongozi wa kisiasa, tuko hapa viongozi wa ulinzi na usalama. Umezungumza maneno mazito sana. Lakini nikihawisha na maisha ya mama yetu Theresia, wengi ametuongezea uhai. Mama huyu alibeba jukumu kubwa la mama wa wengine wote wakati wote wa magumu tuliokuwa tunayapitia Chadema. Hukumkosa mama huyu katika kutuombea, hukumkosa mama huyu katika kutufariji, hukumkosa mama huyu katika kututia moyo, hukumkosa mama huyu katika kutupatia maji ya kunywa, kutupatia chakula wakati wote. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaunganishwa naye na binti yake Mheshimiwa Halima Mdee, lakini bado mama alijipambanua yeye mwenyewe kwa nafasi yake kama mzazi kuwa karibu na sisi wakati wote. Kwa kweli tulimpenda sana. Uwe gerezani utamkuta amekuja, uwe kituo cha polisi utamkuta amekuja. Hakika ametuongezea maisha. Leo tunaposherekea maisha yake, namuomba sana dada yangu Halima Mdee pamoja na baba yetu Profesa Mdee, tuwashukuru sana kwa kutujalia mama huyu, lakini pia tuwaombe muendelee kuwa karibu na sisi pia, na sisi tutaendelea kuwa karibu na nyinyi. Lakini pia niwaombe wenzangu wote katika hadhara hii, basi kila mmoja aondoke na neno hilo, lakini pia aongezee na neno la nyongeza lilotolewa na baba paroko hapa la kupunguza chuki, kupunguza uhasama, kupunguza ubinafsi, kupunguza choyo. Tuongeze upendo na tutawaliwe na roho ya furaha ili tulete amani na furaha kwa wenzetu na tuwe sehemu ya kuchangia maisha ya wenzetu. Ninawashukuru sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana.